Yeyote ambaye ameswali salatul Eid basi si lazima aswali salatul Jumua, isipokuwa mtu mmoja peke yake katika umma lazima aswali Eid na lazima aswali salatul Jumua, ni lazima kwa ni nani? Imamu, kwa sababu imamu lazima aswalishe watu Jumaa. Kwa hivyo msikiti, kila msikiti lazima isimamishe salatul Jumaa. Kama mtu amekosa kuswali salatul Eid atakuja kuswali salatul Jumaa. Kwa hivyo akasema yasqut wujubu hudhuri aljumua, inakuwa si lazima mtu kuhudhuria Jumaa ikiwa amehudhuria salatul Eid, ila yeye huyo aliyohudhuria salatul Eid ataswali ikifika wakati wa salatul Jumua ataswali salatu dhuhur. Aljumua inma zadat an adh-dhuhr bil khutbah, ni wakati wa Jumaa na wakati wa salatu dhuhur ni wakati mmoja. Tofauti ya hizi mbili ni kwamba siku ya Ijumaa kuna khutba ambayo lazima usikize, sivyo? Na hii khutba ya kusikiza umeisikiza alfajiri, baada asubuhi katika salat al-Eid. Maadamu khutba umeisikiza pale, basi ikifika wakati wa dhuhuri utakuwa si mwenye kuswali Jumua, utakuwa ni mwenye kuswali dhuhuri ikiwa wapendelea hivyo. Na ikiwa wewe umeswali salatul Jumua, afwan, umeswali salat al-Eid ukasikiza khutba, ukaamua pia uje kuswali salatul Jumua na usikize khutba, hiyo ndo bora zaidi. Lakini ruhusa waumini wamepewa, isipokuwa wale ambao wanaosimamia msikiti, yule mwenye kutoa khutba. Ijumaa haitakikani Waislamu kukosa Jumua, kwa sababu huenda kuna watu hawakuswali Eid, lazima kuswali Jumua inakuwa ni lazima kwao.